Hospitali kadhaa na kuwaliwaza majeruhi katika maandamano hayo. Katika ujumbe wa muungano huo, Azimio wamelaani vikali maafisa wa polisi kwa mauaji hayo, wakitaka wachukuliwe hatua kali. Henry Tende na maelezo zaidi.
Maombolezi ya mrengo wa upinzani yalianza na kutembelewa kwa wafuasi wa Azimio katika hospitali ya Mama Lucy na Kenyatta, Raila Odinga akiongoza viongozi wengine kuwafariji wafuasi hao. Zoezi hilo likitamatika katika ukumbi wa Jaramogi ambapo ibada ya heshima kwa wafuasi 30 waliopoteza maisha katika maandamano hayo iliandaliwa, mishumaa ikiwashwa kwa heshima zao.
Itafika siku hata wewe utakuwa mzoga tu.
Hisia zikipanda katika maombolezi hayo, viongozi wakikashifu vikali polisi wanaokisiwa kutekeleza mauaji hayo.
Tumeshangaa sana kuona ya kwamba taifa hili linaongozwa na uongozi ambao haufuati katiba, uongozi ambao hauangalii maadili ya Wakenya, maadili ya kwamba Mkenya lazima awe na haki ya kuishi. Hakuna ruhusa ya kumuua mtu yoyote ama Mkenya yoyote. Leo nasikitika kuona vijana wetu, vijana zaidi ya 50 wakipigwa marisasi, wakiuawa, wamekuwa tortured. Ajabu ni kwamba wanaowapiga marisasi ni Wakenya wenzao.
However long it takes, those who are responsible for these unfortunate and premature deaths shall be held to account.
Waziri wa usalama Kithure Kindiki naye akilimbikiziwa lawama kwa kuwapongeza polisi licha ya mauaji hayo.
Interior Cabinet Secretary Professor Kithure Kindiki, I don't know what has gone to him, seems to love that brutality and takes pride in it. He had offered some more and heavier dose of brutality and gunfire today, despite our announcement that we would only be holding vigils in honor of the victims.
Kazi ya kuua vijana wadogo, kazi ya kuua kina mama, kazi ya kuua wazee. Jamani, ni Wakristo wa aina gani hao? Ni Waislamu wa aina gani? Ni Biblia gani mnaoisoma inayoshurutisha kuua na kutoa roho za watu? Ni Kurani gani mnaoisoma inayoshurutisha kutoa roho za watu na kuua watu? And yet you call yourselves Christians, and yet you call yourselves Muslims.
Muungano wa Azimio unasema sharti maafisa wote waliohusika wachukuliwe hatua kali.
We pray that the fair and just God will enable Professor Kindiki to live long enough to be able to witness justice being done to these victims of state-sponsored brutality. In the fullness of time, justice will have to be done. Justice is the only way to ensure peace and stability in our country.
Aidha, wanataka mataifa ya kigeni kuangazia kwa makini matendo ya polisi nchini.
Professor Kindiki must make no mistake. We will pursue justice locally and internationally for these injured and slain heroes. These people who have been shot in cold blood, in cold July, are heroes and patriots. All they were asking for is to get a fair, just, and caring nation where their complaints are taken seriously as an attempt to create a more perfect nation. We will continue praying for and pleading with the international community and all its institutions, especially those in the field of justice, democracy, and human rights, to stand with Kenyans against a regime gone rogue.
Maombolezi haya yakiratibiwa kuendelea hadi Ijumaa ambapo Azimio wataandaa ibada ya madhehebu mbalimbali.
On Friday, we shall also announce the next steps forward with our anti-tax protest. Let's make no mistake. Kenyans are still hurting, and we shall not relent until this regime acknowledges this grim reality of suffering and agrees to repeal the infamous Finance Act.
Henry Tende, Look Up TV.